Na dawa ya panya. Ona mlichunga pale mtoto pale. Ulimponja. Nani na nani?
Imeti yangu ile pale. Sasa mon general, nafikiri
Sasa kwaje wa? Hii kazi ni nguvu hii bwana.
Watu wasifanya hivi mara kwa mara juu ya kuwatia nguvu.
Antuka kuraje. Ndio, antuka kuraje.
Haya bwana, karibuni sana huku nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka 1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, na nimekurushia haya matangazo. Hii ni Baraka 16, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila siku. Nitoe shukrani za dhati na big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza. Kikubwa ni kuendelea kushare na kusubscribe Baraka 1 TV. Tulitembelea James Fyeka Adui. Tulionana na James Fyeka Adui kupitia Operation Saidia Muzalendo. Hii operation bwana imeweza kusapotiwa na kikundi cha mama zetu kutoka United States, lakini zitataja state yenyewe ambako wametokea. Lakini kama unavyoona wameweza kuchangia pia kupitia operation hii kwa kusema bwana, sisi tuna play upande wa mahema hivi na kidogo kidogo tuongezee nguvu pale kwenye huko. So tunashukuru sana Baraka 1 TV na tumenunua maunga ya kutosha, mahema na tungali tunagawagawa sababu ni wengi wazalendo wako wengi. Kwa hiyo tukisema kwamba tumpe kila mtu saki 10 10, saki 5 5, tutaishia tu kuwapa watu wawili, watu watatu, lakini tukisema tu tunatoa angalau saki mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, hema mbili, moja, ya, tunafikia hata makundi kadhaa na ile envelope yetu pia. So inakuwa iko ni hivyo. Tumefanya hivyo kwa wazalendo kaza kaza, na hivi tutakuwa pia tuko na Gerald na Mtaga leo, Mungu akisaidia. Tutakuwa tuko wote Sange Luvungi, no, tutafanya hivyo. Na wale wengine ambao watabatika pia kupewa maenvelope watapata maenvelope zao. Tumeongea na James Fyeka Adui. Tulikwenda kuonana naye tukampelekea kwanza James Fyeka Adui saki yake na hema yake na envelope yake. Pia tukampa saki mbili na hema mbili na envelope kwa ajili ya kumpelekea kamanda dawa ya panya. Dawa ya panya iko front line. Sawa, alikuwa iko Kigurwe tokea hiyo jana kule Kigurwe, na hivi wako upande wa chini wanaendelea kupigana kule. Sasa ni vigumu sisi kuweza kufika kule kuonana na dawa ya panya. Kwa hiyo yeye kwa niaba yake tukakubaliana kwamba atamfikishia. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kimetokea kwa James Fyeka Adui, na tulizungumza naye pia kuhusiana na bifu ambalo liko kati ya yeye na Jenerali Namtaga. Kuna shida gani kati ya James Fyeka Adui na Kamanda Namtaga? Ojiste wanafia nini? Unaona? So tumepata muda tumezungumza na yeye pia aliweza kujizungumzia kile ambacho kiko ndani yake yeye na Jenerali Namtaga. Hii imekuwa ni mara ya ngapi tunazungumzia hili swala mimi na Roger Seko Rafael tushalijadili zaidi ya mara tatu, utofauti kati ya James Fyeka Adui na Namtaga. James Fyeka Adui anasema yeye hana shida kabisa na Jenerali Namtaga, ila Jenerali Namtaga ndiye alikuja kumletea vurugu kwenye kambi yake na kuchukua silaha zake 40 selo James Fyeka Adui. Na hii version haitaishia tu hapa, ndio maana nisema itabidi pia tukutanane na Jenerali Namtaga naye tumsikilize, atuambie tatizo haswa ni nini kati yake na James Fyeka Adui. Utafahamu kwamba wote walikuwa watu wa kikundi kimoja cha kiongozi aliyetuacha Jenerali Rukumeta. Kuondoka kwake huku nyuma, vijana wakabakia wana Wanatupiana maneno. Sasa hiyo imeleta wasiwasi mkubwa, na hiyo hiyo jana kulikuwa kuna kikao kati ya Namutaga na James Fyeka Adui chini ya usimamizi na uangalizi wa Delphin Kalembe Ngoma Nzito, hivi ili kuweza kupata suluhu haswa. Tuachane na haya mambo ya mabifu bifu yasiokuwa na msingi. Huyo anaenda hivi, huyu anafanya hivi, huyu ana bifu na huyu, inakuwa haiwezi kujenga. Wazalendo lazima wawe kitu kimoja, na kitu ambacho nakuwa niko nazungumza maintes fois ni kwamba mtakumbuka, après la justice c'est la guerre, tout le monde le sait. Biloko nyonso bosala, eloko tu yo nga tokosala kaka, mais un jour justice ekosalama. Alors soki nga nasali mabe lelo, soki yo ozosala mabe lelo, okanisaki après justice ekosalama, okozala ndenge nini ou bien okokende wapi? Laisse-moi vous rappeler une chose. Bomona bandeko na biso, biso ba population ndenge tozalaka. Soki yo oza soda, oza na munduki na yo, okosala oyo nyonso okoki kosala. Ngai na korevendiquer droit na nga te, parce que namoni ke oza na manduki. Soki na ye mabe mabe, okosala nga mabe. Nga nakotika yo kaka osala biloko nyonso olingi, matralala, mais après un certain temps nakokende kofunda yo. Omoni wana nde biloko ekochange kaka directement, et puis la justice va s'en charger de toi et tu seras arrêté. À ce moment bandeko na yo baotambola kaka, bazolia bien, bazwi biloko na bango, basali boye, basali boye, mais yo kaka yo oza na boloko. C'est ça la justice. Donc il faut que mutu na mutu ayeba, soki lelo nazosala mabe, demain qu'est-ce qui va se passer? Mais si on ne réfléchit pas à propos de cela, okomona mutu kaka aosala oyo ye aomonaki azosala kaka, anafanya tu tu tu, mais azoyeba te. Wana nde nilikuwa niko naongea na James après ile yote kujulikana kuwa maarufu James Fyeka Adui, James Fyeka Adui, mais pourquoi olobaka mingi, eh? Pourquoi olobaka mingi? Alobiki no, wana nde eza ngai, nga koloba nde nalobaka, mais nasi nayebi eloko moko ke après la justice c'est la guerre. Ye moko azoloba ke ayebi ke après la justice, après la guerre, justice esalamaka. Et aussi natunaki kaka motuna ya koyeba eske ti lelo aza na intention nini na moninga na ye, ye na Mutaga. Alobi ke soki na Mutaga azongisi ba arme na ye 40 arme wana, wana makambo tu ekozala malamu, mais soki azongisi te, donc ye na ndeko na ye kura ekoleka kaka lisusu te. Et alors moi je me suis dit non, nous tous là nous sommes les wazalendo, mais soki biso ba wazalendo tomikomporte boye, population wana ekosala eloko nini, hein? Donc il faut biso tozala kaka ba exemplaire. Oui, c'est ça. Si ndo il faut tukue mfano wa kuiga, raia akiona anasema da, nataka nikuwe kama generali fulani, lakini sio sisi tena ndo tuko tunatengeneza mabifu yenye haina maana, tunasumbua raia. Hayo yote tulizungumza na James Fyeka Adui, na alikuwa na mengi pia ya kuzungumza, so nitakupa nafasi ya kumsikiliza General James Fyeka Adui ili uweze kuona kile ambacho amekizungumza, na vile vile pia kwa upande wa Sange, General de Goma aliingia pia Sange kwa pamoja, na unaona ni mtu ambaye yuko karibu sana na raia ya General de Goma yuko very very close to the people, so inakuwa iko inampa ile credibility, more credibility, na anakuwa iko na uelewa mzuri. Unajua parmi ba jeune leader wetu kuna bakizalendo ambao wako wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kupeperusha bendera, huwezi ukataja huyu bila kumtaja General de Goma. En tout cas c'est quelqu'un qui se bat Il fait tout pour qu'il aweze kumettre les choses en marche et moi je l'apprécie beaucoup, moi de ma part. Yeah. Non, non, je ne peux pas mentir. Il faut que nayebisa bino oyo nga na omona nga nde nazofréquente bazalendo. Nakoki koyebisa yo ke oyo na oyo, oyo aza boye, oyo aza boye, oyo aza boye, oyo aza boye. Soki totali kaka na génération na biso, en tout cas napesi ye chapeau mingi Général de Goma. Aya, tusikilize kile ambacho tulizungumza na James Fyeka Adui, kisha tutaishia hapo. Tutakuja kutanana saa 9 ndani ya jiji la Sange.
Asante sana na karibuni pia kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV. Hii ni Operation Saidia Muzalendo. Niko na Kamanda James Fyeka Adui. Jambo.
Jambo sana.
Na nafikiri ni mara ya kwanza Baraka One TV inakuja kutembelea.
Asante sana.
Na tumekuja hapa kama vile wananchi wazalendo wazawaza ambao hatushiki bunduki. Na hapa tumekuja na unga. Hizi unga kuna saki tatu. Ni Operation Saidia Mzalendo. Saki mbili zitaenda Kigurwe kwa dawa ya panya.
Ndio.
Pamoja na ema mbili, kwa sababu wewe una frequent kule mara kwa mara, sasa bado hatufika, hali bado ingali mbaya. Utapeleka zile ema mbili na saki moja ni kwa ajili ya kikosi cha James Fyeka Adui.
Asante.
Na saki moja pale kwa ajili yako.
Okay.
Na vile vile kabla tujaongea, hii envelope ya kwanza hii ni kwa ajili ya dawa ya panya.
Okay.
Na hii pia ni kwa ajili ya James Fyeka Adui.
Asante sana. Okay, merci.
Sasa sijui una nini la kuzungumza juu ya hiyo operation kwanza hii.
Asante sana, nitazungumza. Jambo la kwanza mimi nizungumze, nitasema kwanza asante kwa radio yetu, yani media Baraka One TV number 1. Ninashukuru sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Kama hivi tunasema ndio mko wazalendo. Hii ndiyo kizalendo. Kwa sababu bila hizi nguvu tumbo hatuwezi tukafanya kazi, hapana. Bila watoto kupata angalau kidogo hatuwezi tukapiga adui. Lakini kwa nguvu zenu, kwa hii kazi ambayo mnaendelea kuifanya, najua haiko kwa dawa ya panya ye peke, haiko kwa Fyeka Adui ye peke, najua kwa wazalendo wote watapata hii msaada. Ni lazima wawashukuru kwa hii kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Ila tu ni kusema asante na shukurani, na wengine wote mamedia yenyewe inasaidia waangalie mfano kwa Baraka number 1 kwa kufanya hii kazi, kwa kusaidia wawazawaza kwa hii kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Najua mnajua kwamba adui anafika mwisho. Adui hivyo anafika kumwisho kabisa, tuko tunamkadiria yeye peke anaweza kujengua kwa nguvu ambazo wazalendo pamoja na wa FARDC wako wanafanya kwa kutetelea nchi yetu. Antukani nashukuru media zetu Baraka number 1 kwa kazi hii mnaendelea kuifanya kwa kusaidia wazalendo ili tuendelee kufanya kazi mpaka tutahakikisha adui kwenye takanyaga na sisi tutafika mahali pale hadi mpaka tuende kwa mwisho Bunaga na kule mwisho ya Kongo ndio tutarudia pale tuone kabisa nchi yetu tunapata amani. Ile ni shukrani naweza kuisema, na watu wengine waangalie hii mfano hapa, kuendelea kusapoti wazalendo kwa hii kazi ambayo tulijitolea. Mzalendo sio kukamata tu silaha, hapana. Mzalendo ni yule ambaye aliyefanya hii angalau kidogo. Hii ni envelope na envelope ya dawa ya panya, envelope ya Fyeka Adui ya wazao waza kusaidia. Antukani nashukuru sana, hizi ndizo nguvu, hii ndio kizalendo. Mungu awasaidie sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa tofauti na hii maoperasio yetu, niko na tatizo ambalo nilisema nikikuona nafikiri itakuwa ni muhimu kama tutakuwa tuko tunajitembeza kidogo huko tunazungumza.
Ndio.
Kuna hili swala la Namtaga, si ndio?
Ndio.
Roger. Ndugu yangu Roger Seko Rafael alikuwa kipindi tuna agana na hayati Rukumeta.
Ndio.
Na tuka kundi likamteua General Namtaga.
Ndio.
Eske shida yako wewe na Namtaga ilianzia pale ama ilikuwa ikotokea?
Asante, asante. Mimi nitasema kwa mimi Fyeka Adui na General Namtaga. Mimi kwa ngambo yangu mimi mwenyewe sina ubaya na Namtaga, ila labda yeye kama iko na ubaya kwangu ndio yenye sijui, kwa sababu mimi siyawahi kwenda kukampe yake kwenda kummenase na mbingu zinajua na labda na population ya Uvira najua, lakini yeye mara kwa mara akija ku position yangu kuniatake, Na nilishapigiwa naye maradufu, lakini navumiliaka nikuogopea hii population yetu ambayo tunayoichunga, kwa sababu mimi nikipigana na Mtaga, tulipigana masasi hapa, lakini imetokea maafa, ile sio vizuri. Mimi ni kusema ya kwamba
Chanzo ni nini hasa?
Chanzo mimi kama gisi ninavyoviona, mimi nilikuwa porte parole wa hayati marehemu Rukumeta, kama vile titulaire wake. Mimi niliishi naye vizuri kabisa, bila shida, bila shaka, bila oga. Nilikuwa nikikala pembeni yake. Marehemu Rukumeta hakuwa anapenda nitoke pembeni yake. Wakati alipokufa, sijui kama yeye General Namtaga alikuwa anajua ya kwamba mimi ndamgomboa Rukumeta, ndio sielewi. Wakati Rukumeta alipokufa ndio hii matatizo ikaanza tokea. Mimi nikakuya ona mimi na Namtaga hatuwezi kuleta makonfli, hapana. Sisi wote ni wazalendo ambao walijitolea kwa ajili yetu ya nchi. Na mimi nikaamua kusema ya kwamba parapara mimi na General Afande na Mtaga tukuwe tunazozana, nikaamua kufanya na mie yangu mvuma. Sasa hili sielewi kama kilimluma, kwa sababu mimi sina deni kwake, hapana. Vitu vyake vyote niliwapatia, kwa sababu wanipangia silaha mbili, lakini kwa leo nikikonte silaha basha beba ni karande Karande silaha.
Karande silaha.
Lakini mpaka hivi angani nifuatilia ndio sielewi sasa.
Ni kwa kisi nimesikia wanasema kwamba kuna vitu vyao wewe uko navyo, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasema après general na nani Rukumeta, wewe ndio utachukua ile nafasi yake. Sasa kuna vitu ulibeba hautaki kuvirudisha.
Mimi sina vitu, na kama kuna vitu ambavyo nilivyovibeba, najua uongozi huko, tuko na unité spéciale, tuko hata na jeshi la FARDC, wale wote ni wazazi wa kutuamua. Kama najua niko na deni ya commandement, naweza kafike kuwakuu viongozi ambao wanatusimamia, wananiita, wanamuita, tunaongea. Kama kuna vitu vyao ninaweza nikavirudisha bila migogoro, bila tatizo, bila kuisha rahia yetu ya Kongo.
Mshalombana msamaha, kwa nini msamaha haukufanya kazi?
Tulilombana msamaha turi ya kwanza, tukasema vinaisha vinaisha, ya pili, ya tatu, mpaka hivi sasa ngana nifuatia. Ndio nalomba sasa serikali kuamua kuingia mwa hii mambo ili population yetu iendelee kuishi vizuri.
Wewe kivyako, na roho yako jinsi ilivyokuwa, roho yako ni nyeupe kwake ama una dukuduku?
Mimi kwa muda huu roho yangu sio nyeupe, kwa sababu amekuja hapa kuingia mkampe yangu, anibeba vitu vyote, anibeba masilaha zangu. Akileta zile silaha zangu hakuna shida, bila tatizo, tutaishi kwa amani.
Sasa kama nyinyi viongozi wetu mna hamsameani, hamna roho nyeupe, sisi raia tutafanya.
Unajua hii mavyuma tunavyo tunapata kwa yasho hivi. Mtu akija akikubeba hivi vitu ambavyo viko vinafyeka adui, hakuna kisu fyeka adui. Maana yeye kuya kunipora hivi, maana analinganisha na adui. Mimi siko adui. Andushie vitu tuendelee kupambana na adui kwenye
Nafikiri commandement ya unité spéciale inaelewa hili swala na Ngoma Nzito pia atalishughulikia hili swala. Ya ifo tumalize huu mchezo eh? Tumalizane na hivi vitu. Sisi wazalendo hatutakiwi kusikia kwamba kati yetu tuko na matatizo. Adui ndio ule ambaye iko kule hivi anaenda Kamanyola. Leo hii asubuhi Sange mmeshaingia Sange.
Asante sana, asante kabisa, wameondoka.
Unaona? Sasa kwa nini tusimpige adui, tunapigana sisi kwa sisi? Kuna habari zilikuwa zinatembea hapa juzi kati kwamba ulikuwa unafungwa kujirudi. FARDC ilikuja, haya James yuko wapi? Kamata James kamba ndani. Nikasema hapana, mimi sio mpaka kuona. Tukakutana na General James Simoni, lazima tukaonana. Nini kilitokea?
Ile ni uongo. Yeye mwenyewe general ni afande wangu, kwa sababu mimi nilikuwa porte parole wake, mimi nilikuwa komanda brigade wake, mimi ni afande wangu. Yeye mwenyewe alijitangaza eti wamenikamata na akaniweka kwenye birode. Ile ni uongo mtupu. Sikufikaka kubirode na sikulalaka kubirode na hakuna mtu wa birode ya FARDC mwenye anishika, hapana. Ile ni uongo yake, ni kupenda tu kujitapa ili apate sifa mbatu. Ile ni uongo kabisa mtupu.
Tuambie sasa iko sasa hivi maeneo ya plaine ya
Asante. Kwa sasa hivi kabisa ni kuambia tu rahia yetu ya kwamba tujipe moyo, hata kama tunajua tulipoteza batu na tulipoteza vitu, lakini adui kabisa yeye mwenyewe anaondoka. Aliondoka Katobo, Lemera, Mlenge, Kabunambo déjà Sange ashaondoka. Anajongea kule parti za Maluvungi, Kamanyola, na mpaka hivi tuko tunamfuatilia kwenye atakanyaga, na sisi tuko pale mpaka tuone kabisa adui anatoka mwarzi ya Kongo. Antuka nguvu za adui zimeshindwa, na tunasema asante tena kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Felix Antoine Tshilombo kwa hii nguvu ambazo anaonyesha serikali yake, wazalendo na rahia yake ya kwamba yeye ni mzalendo ambaye alikuja kukomboa nchi na tuko dakoro naye pamoja kabisa.
kutetelea nchi.
Hivi General, unajua kwamba wewe ni mtu maarufu sana Mkongo sasa hivi. Sasa hivi Mkongo ukisite watu maarufu, ukimtoa Felix Tshisekedi Tshilombo, kumtoa Ngoma Nzito, William Amuri Yakutumba, James Fyeka Adui naye anasikika. Eske ushakusantile kitu?
Mimi naweza kusema tu wale wazalendo ambao hawana uchafu, ni kusema tu wajiunge na rais wetu, wajiunge na gouvernement yetu. Sisi tuko chini ya uongozi ya serikali. Amuri Yakutumba, Ngoma Nzito, wengine Kosoro, ilifo tushikane kabisa bila ubaguzi, bila hii matatizo ya kupigana sisi wenyewe masasi. Hii iko naleta chuki mu watu na watu watatuchoka. Ilifo kabisa tukue kiumoja, tupate nguvu, tumshindikize rais wetu ili tuone hata ingine muhuri ambayo itakuja. Sisi wazalendo tuko dakoro, anaweza katawale tena kwa sababu iko naendelea kufanya kazi. Hatutapata mwingine rais kama rais.
Kuna kitu kimoja, kipindi M23 inaingia Uvira, nilisikia baadhi ya wazalendo wanasema mimi ndo nilikuwa mwisho kutoka Uvira, mimi nilipigana nao, mimi ndo wa mwisho, na mie na Roger hapa ndio kutoka humu parce ni wa mwisho mwisho, eh? Lakini nilisikia kwamba James alikuwa anaenda Kingali huku makote moya huku kwa kwanza kupora ya Gabini wapi huku ya magambo za huku hivi, eske wewe ndio ulikuwa mwisho kutoka ama ulitoka mapema au James ashaenda zamani?
Unajua tuna wazalendo wengi, lakini wachache ndio wanafanya kazi. Antuka wakati M23 ilifika hapa, kiukweli bila kusema kwa santima, tulipigana na adui hapa. Najua na watu wote waliona kabisa ni vizwele, lakini na Mungu alisaidia. Kumbe niko napiga adui, wengine washoka kusektere huko na wengine wangali kule, lakini kwa neema ya Mungu tulikungutana na adui hata kama tulikuwa patikana nguvu kidogo. Na ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu, udhaifu ni kutengana. Ile wakati tulikuwa wazalendo wengi, labda tungemrudisha nyuma, lakini tuiresiste hapa kidogo Kasenga, tuiresiste na adui alipata kipigo vraiment, tulimchapa, tulitoka wa mwisho hapa Uvira.
Wa mwisho.
Ndio.
Ya, kwa wengine walikuwa wanasema wao ndio walitoka wa mwisho.
Tulitoka ba mwisho kabisa kabisa.
Na kuingia uliingia wa mwisho, uliingia wa kwanza?
Kuingia tena ni kwamba kwanza tena. Bani valisha drapeau mlongo.
Yeah. Watu ambao wako nje ya Kongo zaidi diaspora wanaambia nikimwona James Fyeka Adui nimwambie kwa nini unasema semaga sana?
Kusema yangu siwezi nyamaza. Hiyo ndiyo karama Mungu alitupa.
Kitu kidogo tu ukisikia zamani.
Ndio, ni lazima ndio.
Donc hauna siri.
Hapana. Kama kuna kakitu kenye kanakuja kenye spendi kanaweza chafula wazalendo, ni lazima niambie watu wakuwe kenge.
Unasema.
Ndio.
Hii situation ya kufunga plane ulisema?
Ndio.
Ulisemaga wakapuuzia maeleo, sasa majisantira tulisikia pia ni audio ya Kongo.
Tulia kwanza tusema tufunge, tukafunga, lakini tukafungula tena leo tena tunasema tunafunga. Najua na gouvernement yetu nationale na provinciale tulikubaliana kusema ya kwamba route numero 5 kwenye adui atashimamia ndio tutafungia barabara. Leo tukisikia anashimamia Luvungi na sisi tunasimamia Katogota, tunafunga. Hakuna gari kutoka Kamanyola kuja huku, hakuna gari kutoka huku kwenda huku. Na yule ambaye anajua ya kwamba leo kuna mtu wake angali kule Mabukavu, leo anaweza kufika hapa, kwa sababu kesho siku ya pili na kesho yake tunaweza tukafrene kwenye adui atashimamia.
Ujumbe wa mwisho kwa watoto wa Uvira.
Ujumbe wa mwisho ni kuambia tu raia ya Uvira na raia yetu ambayo inaishi nje ya Kongo kama vile diaspora, tunawapenda sana diaspora yetu kwa nguvu ambazo wanazozionyesha kwa kusapoti wazalendo. Kama tunasema mzalendo sio kushikilia silaha tu. Wale wenzetu ambao wanaishi maulaya huko nje ya Kongo, diaspora yote nzima, tunasema courage na courage, msichoke, vita ingali mingi. Najua hawa wa jamaa wanatoka mpleni, lakini tuna wengine ambao wamebaki hapa Muho Plateau na Mwai Plateau. Ni lazima tuwakadirie mpaka walete silaha zao kwa serikali, ndio tuishi kwa amani. Ni kusema ya kwamba tunawashukuru, nasema kwa niaba yote ya wazalendo wenye wanaendelea kupigania nchi yetu, diaspora yetu, tuko pamoja, hatuwezi kuwadharau kwa kazi mko mnafanya na kwa nguvu mko mnafanya, na serikali yetu ya Kongo pamoja na raia yetu ambayo tunayoichunga. Mungu atusaidie sana.
Asante sana.
Asante sana. Okay, merci.